Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa mpya kabisa exclusively kutokea pande za Tanzania, Dar es Salaam, sio kwingine bali ni katika ile label ambayo inafanya vizuri sana katika game la Bongo Flava kwa sasa hivi, inazungumzia Kings Music Record ambayo iko chini ya King Kiba. So ni kwamba ALIKIBA bwana, hivi karibuni kama unakumbuka, ni kwamba ALIKIBA bwana alipata nafasi ya kufanya kazi na moja kati ya ma DJ mashuhuri sana pande za South Africa kule, anafahamika kwa jina la DJ Sbu. So DJ Sbu bwana ametoa ngoma inayofahamika kwa jina la Nakupenda, ikiwa ni moja kati ya single ambayo zipo katika album mpya kabisa ya DJ Sbu inayofahamika kwa jina la Homecoming, na album ishatoka na nyimbo ishatoka na nyimbo inafanya vizuri, lakini DJ Sbu alitimba mpaka Bongo kwa ajili ya kufanya ile media tour akiwa pamoja na ALIKIBA. Hiyo tu ni baada ya ALIKIBA kumaliza kwa short video ya Nakupenda kule South Africa, ambapo video inatarajiwa kutoka hivi karibuni muda wowote kuanzia sasa hivi. Na video hiyo kiukweli production yake jinsi tulivyoicheck behind the scene, ni video ambayo inaonyesha kabisa kwamba itakuwa ni moja kati ya bonge la video ambazo tushawahi kumuona ALIKIBA akiwemo ndani, na hii hapa itakuwa ni video kali sana kwa sababu tumeangalia kuna vitu expensive sana, tumeangalia kuna expensive production ya video hiyo, kuna mkopo na magari ya thamani, ma G-Wagon, Brabus, Lamborghini, bila kusahau Rolls Royce tumeziona mule. Bila kusahau ni kwamba katika video hii tumemwona ALIKIBA akiwa amepose mbele ya private jet. So itakuwa ni bonge moja la video ambayo tuna watu wengi sana sasa hivi wanalisubiri waone hii mashup ya DJ Sbu pamoja na ALIKIBA itakuwaje. So lakini siko hapa kwa ajili ya kukupa update hiyo, niko hapa kwa ajili ya kukupa update nyingine kabisa exclusively ambayo ameidondosha ALIKIBA baada ya kushuka Bongo Dar es Salaam pamoja na DJ Sbu kwa ajili ya kufanya media tour kwa ajili ya kupromote ngoma yake mpya, ambapo ALIKIBA bwana alitua pale CMG, nazungumzia Clouds Media Group, ambapo alitua pale kwa ajili ya kufanya interview kuhusiana na promotion na kuhusiana na mziki mzima, bila kusahau ngoma hiyo hapo ya Nakupenda ambayo ipo katika moja kati ya ambayo ni moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana katika albamu mpya kabisa ya DJ Sbu. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba ALIKIBA amefunguka na kuzungumzia issue nzima ya albamu hiyo, na pia vile vile wakamuuliza maswali mengi sana. Kiukweli sasa hivi hata ukipita katika social network hususani katika page za Clouds utamkuta ALIKIBA alikuwepo ana have good time akiwa anacheza na baadhi ya ma DJ pamoja na mapresenter wa media hiyo ya Clouds, ambapo ALIKIBA pia vile vile wakati amesettle sasa kwa ajili ya kupiga interview one on one, ndipo alipofunguka mazito ambayo yanataka kuyafanya kwa mwaka 2021. Bila kusahau ni kwamba kwa sasa hivi ALIKIBA anafunga mwaka akiwa amepata show za kwenda kule Burundi kwa ajili ya kwenda kupiga show kwa mwaka huu hapa 2020, wakati ndo unaishiishia. Bila kusahau ni kwamba amedondosha hit song kama tatu na collaboration kibao ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka huu na mauzo yamekwenda sawa kabisa, lakini ni kwamba Kennedy wa pale Clouds alimuhoji ALIKIBA kuhusiana na kwamba je, bwana ALIKIBA aliulizwa swali kwamba kwa jinsi takwimu zinavyoonyesha ni kwamba ALIKIBA bwana hajatoa ngoma mpya kwa takribani miaka tokea 2008. Ukipiga mahesabu hapo ya haraka haraka kuanzia 2008 mpaka leo hii ni takribani miaka 12, yani ni dozen ya miaka 12, sio mchezo. Ni kwamba ALIKIBA hajatoa tena album mpaka leo hii, japokuwa ukitazama kulia kushoto ni kwamba kila msanii kwa sasa hivi anatoa album. Ukiangalia Diamond Platnumz ameshatoa album ya pili, ambapo ya kwanza ilikuwa inafahamika kwa jina la Nenda Kamwambie, na album ya pili ya Diamond Platnumz inakwenda kwa jina la A Boy From Tandale. Na pia vile vile Harmonize ambaye amekuja juzi tu katika game, ni kwamba ameshatoa album tayari inafahamika kwa jina la album ya Harmonize. Kama tunavyofahamu ni kwamba moja kati ya album ambazo zimefanya vizuri sana, bila kusahau album ya Jux nayo pia The Love Album zimefanya vizuri. Lakini ukiangalia kwa ALIKIBA ambaye sasa hivi ana takriban ya miaka 18 katika game la Bongo Flava, ni kwamba ametoa album moja tu na ni takriban miaka 12 iliyopita, ilikuwa ni mnamo mwaka 2008 mpaka leo. Kwa hiyo ALIKIBA ni kwamba aliulizwa swali kwamba je, tokea utoe albamu hiyo ya mwaka 2008 ni miaka 12 sasa hivi imepita, je, albamu nyingine itakuwa ni lini?
ALIKIBA alijibu swali hilo kwa kusema kwamba bwana, mimi nitatoa albamu mpya kabisa mnamo mwaka 2021. It means kwamba next year utakuwa ni mwaka mzuri sana kwa mashabiki wa ALIKIBA. Ni watu ambao kiukweli kwa muda mrefu sana wamekuwa wakitamani kupata ngoma nyingi kutoka kwa ALIKIBA. Basi hii ndio itakuwa fursa yao kwamba ALIKIBA anakuja na album, na tunafahamu kabisa kwamba album ni tofauti kabisa na EP. EP inaweza ikawa na ngoma 4, lakini album inaweza ikawa na ngoma 8 na kuendelea. Kwa hiyo kwa mashabiki wa ALIKIBA kiu itakuwa imekatika kabisa kwa mwaka 2021. ALIKIBA amesema kwamba ana mpango wa kutoa album mpya kabisa, na pia vile vile ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba ALIKIBA yeye mwenyewe amefunguka na kusema kwamba ngoma zimeshaandaliwa na album inahitaji muda mrefu sana kwa ajili ya maandalizi, lakini kwa upande wake yeye inakuwa ni wepesi kwa sababu ameshaandaa ngoma nyingi sana na tayari zinahitaji tu kufanyiwa mastering na kutolewa. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wajue tu kwamba ALIKIBA amehakikisha na amewahakikishia kabisa kwamba amethibitisha kwamba kwa mwaka 2021 ALIKIBA atatoa ngoma hata mwezi wa 6 autofika. Kwa hiyo mwanzoni tu mwa mwaka huu 2021 ALIKIBA atatoa albamu mpya kabisa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo sisi tumevifuatilia kwa undani na kwa ukaribu kabisa kuhakikisha kwamba unapata habari ambazo zilizo bora kabisa kutoka hapa Drama TZ ni kwamba ALIKIBA katika albamu hiyo atashirikisha mastaa wakubwa sana kutoka upande wa magharibi mwa Afrika, nazungumzia Nigeria. Kwa muda mrefu sana tumemwona ALIKIBA akiwa na hangout au akiwa na spend time pamoja na DAVIDO, pamoja bila kumsahau WIZ KID. So inavyoonyesha ni kwamba inasemekana kwamba kwa watu ambao wako karibu na ALIKIBA pamoja na lebo nzima ya Kings Music Record, wanasema kwamba bwana, kuna uwezekano kwamba ALIKIBA katika albamu yake hiyo, kwa sababu kuna single mbili tayari zilishaandaliwa kati ya ALIKIBA na WIZ KID pamoja na ALIKIBA na DAVIDO, lakini hazijawahi kutoka. Lakini sasa inasemekana kwamba huu ndo muda rasmi kabisa wa kutolewa, kwa hiyo hizo ngoma zitakuwepo katika next album ya ALIKIBA. Kama unakumbuka vizuri, kama ni mtu wa kufuatilia sana matukio ya ALIKIBA au unafuatilia mitandao kwa ukaribu, basi utafahamu kabisa kwamba kuna kipindi ALIKIBA alishawahi kuonana na DAVIDO waka hang out sana, na DAVIDO ni moja kati ya wasanii ambao wanamkubali sana ALIKIBA. Hebu sikiliza hapo. Yo, so hiyo ilikuwa ni sauti ya DAVIDO akiwa anamkubali au ana appreciate na kumpa shout out ALIKIBA walipokutana huko Nigeria. So hivi ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli watu wengi sana sasa hivi wanasubiria kwa hali ya juu. Bwana ALIKIBA atatoka na ngoma na DAVIDO, na kwa sasa hivi ukiangalia status ya DAVIDO, DAVIDO sasa hivi amepanda sana kiasi kwamba anafanya kazi na wasanii wakubwa sana duniani kama wakina Chris Brown na wengine kibao. The same applies kwa WIZ KID. Kwa hiyo kama ALIKIBA atatoa kazi na WIZ KID pamoja na DAVIDO katika albamu yake, hiyo inakuwa ni guaranteed success, yani inakuwa ni lazima, itakuwa ni vile kama vile ni guaranteed kwamba jamaa atafanya vizuri katika mauzo ya albamu hiyo, na pia vile vile itasaidia sana kuboost career yake ya mziki ambayo kwa sasa hivi watu wengi sana wanaona kama vile haiko sawia kwa mujibu wa kwa jinsi jina lake jinsi lilivyo kama mfalme, basi anatakiwa awe sehemu fulani hivi mbali sana na pale alipo kwa sasa. So kitu ambacho kimehappen ndio hicho, nikaona nikusogezea update hiyo. Unazungumzia issue nzima ya ujio wa album mpya kabisa ya ALIKIBA, ikiwa ni takriban miaka 12 imepita sasa hivi tokea atoe albamu yake ya mwisho mnamo mwaka 2008. Unazungumziaje ujio wa albamu hiyo na pia vile vile collaboration za kutokea kwa wasanii wakubwa kama DAVIDO na WIZ KID? Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.